Afya za wananchi wanaofanya kazi katika shamba la maua la VASO kata ya Okaoni wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro ziko hatarini kuathirika kutokana na uwepo wa zana duni za kujikinga na kemikali. Hayo yamebainishwa na kamati ya mipango na fedha ya halmashauri ya wilaya ya Moshi katika ziara ya kukagua mashamba ya wawekezaji yaliyo chini ya vyama vya msingi wilayani humo kwa lengo la kubaini kama mashamba hayo yanaleta tija kwa jamii. Mwandishi wetu Zefania Renatus ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Hawa ni wafanyakazi wa shamba la maua la VASO lenye ukubwa wa zaidi ya ekari 119 lililopo Kibosho wilayani Moshi mkoani hapa, ambalo kwa sasa linamilikiwa na mwekezaji raia wa Uholanzi Alphonsius Nigenius baada ya vyama vya msingi kuingia mkataba na mwekezaji huyo kwa kipindi cha miaka 30. Wafanyakazi hao ambao hawakutaka kuzungumzia madhara ya kemikali wanazotumia kwa hofu ya kufukuzwa kazi, hata hivyo walisikika kwa mbali wakisema kuwa kemikali hizo zimekuwa zikiathiri ngozi hasa sehemu za mikono na baadhi yao zimeharibu hata ujauzito wao.
Ila naunguza sana mzee, tupige kabisa picha.
Inaunguza eh?
Utusaidie.
Kamati ya mpango na fedha kutoka halmashauri ya wilaya ya Moshi iliyotembelea maeneo mbalimbali ya uwekezaji ikiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri hiyo Morris Makoi imebaini kuwa hali hiyo ni hatari kwa afya za wananchi na imeahidi kulishughulikia tatizo hilo.
Wale wananchi wanafanyakazi walikuwa wanalalamika, wanasema wana gloves, harufu ni kali, wanaongea na viongozi wao wa mashambani pale, hawataki kuwasikiliza. Tutachukua hatua kuhakikisha kwamba tunaelekeza mabwana afya wa halmashauri na wakata waende kwenye mashamba yale kufanya ukaguzi maalum kuhakikisha watumishi wote wanapata zile protecting gears kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya kazi zao katika mazingira salama.
Tumeona mengi ambayo si mazuri. Afya kwa kweli tumeona kwamba wafanyakazi tumeona wamevaa, wana gloves za mikono, kwenye mikono wanashika maji ambayo yamechanganywa na sumu ambayo walikuwa wanafanya treatment ya miti, ile miti ya kupandia maua. Kwa kweli tumeona kwamba pale kiafya hawajakaa vizuri.
Alphonsius Nigenius ni mwekezaji wa shamba la maua la VASO lililopo Kibosho, lakini hakutaka kuzungumzia ni aina gani ya kemikali anazotumia katika mashamba hayo.
Chuo na wasaidiaje kama mwekezaji?
Mimi kuongea kuhusu hii? Hapana, siongee.
Hata hivyo, kamati hiyo inasikitishwa na baadhi ya wawekezaji wanaoshindwa kuendeleza baadhi ya mashamba na baadhi yao kushindwa kuchangia shughuli za maendeleo katika jamii.
Tunakwenda shamba kwa shamba. Wale waliotapeli kule Kinde hawajalipa kodi karibu milioni 60, tutakwenda nao sambamba mpaka tuhakikishe kama hawajaweza kulipa, tuwaambie hata wananchi wavamia mashamba wagawane.
Bilioni 10.
Kamati hiyo iko katika ziara ya kukagua mashamba yote ya vyama vya msingi yaliyomilikishwa kwa wawekezaji ili kubaini changamoto pamoja na shughuli za maendeleo zinazofanywa na wawekezaji kwa manufaa ya wananchi. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.